Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na robo hii tunaendelea na robo ya pili. Robo ya pili yenye lesoni yenye kichwa cha somo kinachosema ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Leo tutaangazia somo la 8, somo linalosema Sabato na mwisho. Katika juma hili mwandishi anakusudia tusome mafungu ya Yakobo sura ya 2 aya 8 hadi ya 13, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya 12 hadi ya 15, Zaburi 33 aya 6 na ya 9, Ufunuo wa Yohana sura ya 14, Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 aya 13 na Ufunuo wa Yohana sura ya 21 aya ya kwanza. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 aya 9. Na fungu hilo linasema, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Kiini cha utu wa mwanadamu ni uumbaji wa wote. Ukweli kwamba sisi tumeumbwa kwa namna ya kipekee na Mungu unaweka thamani kwa kila mwanadamu. Mtoto ambaye angali tumboni mwa mama, kijana mwenye mwili uliopooza, kijana mkubwa mwenye ugonjwa unaoathiri ukuaji, na bibi anayeteseka kwa ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, wote wana thamani kubwa kwa Mungu. Mungu ni baba yao, wao ni wanawe na binti zake. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote. Matendo ya Mitume sura ya 17 aya 24 hadi ya 26. Urithi wetu ni wa pamoja. Sisi ni wa familia moja. Sisi ni kaka na dada tulioumbwa, tuliotengenezwa na kufinyangwa na Mungu yule yule. Uumbaji hutoa maana ya kweli ya kujithamini. Wakati jeni au vinasaba na kromosomu zinapoungana kutengeneza muundo wa kipekee wa kibiolojia wa nafsi yako, Mungu alitupatia sampuli hiyo. Hakuna mwingine kama wewe katika ulimwengu wote. Wewe ni wa kipekee, kiumbe wa aina yake, kiumbe wa thamani kubwa sana kiasi kwamba Mungu ambaye aliumba ulimwengu alijivika miili yetu ya nyama na kujitoa kuwa dhabihu kwa ajili yako na kwa ajili ya dhambi yako. Jifunze somo hili kwa ajili ya maandalizi ya Sabato ya Mei 20 mwaka huu wa 2023. Mwandishi wa lesoni hii anaeleza zaidi katika sehemu ya kwanza ya muhtasari akisema, katika nyakati za zahama, wanadamu hutamani nini zaidi au kitu kingine chochote? Maafa yanapotokea, je, sisi wote tunatafuta nini? Kitu kimoja ambacho wanadamu wanatamani zaidi kuliko kitu kingine chochote wakati wa kutokuwa na uhakika ni usalama. Kimbunga, tufani au majanga mengine ya asili yanapotokea, ni nini tunakitamani sana? Tunatamani kupata mahali pa kuwa salama pamoja na familia zetu. Shauku ya kutaka usalama hudhihirika pia wa nyakati za vita au vurugu zinapotokea katika mitaa yetu. Katika ulimwengu wa machafuko usio na uhakika, Sabato ni mahali pa amani.
Inatuelekeza kwa muumbaji wetu ambaye hutupatia uhakika wa ulinzi na usalama katika uwepo wake. Sabato ni mahali pa kimbilio, hema takatifu ishukayo kwa wakati mwafaka kila juma kutoka mbinguni. Inatuunganisha katika kifungo pamoja na ndugu na dada zetu katika Kristo. Sabato ni kisawazishi kikuu. Tunapoabudu pamoja siku ya Sabato, tunatambua upya, tunaelewa upya kwamba sisi ni sehemu ya mtandao mkuu wa wanadamu ulioumbwa na Mungu, na kwamba naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Matendo ya Mitume sura ya 17 aya 26. Katika somo la juma hili tutachunguza kwa undani maana zaidi ya Sabato katika maisha yetu binafsi na kugundua jinsi ufahamu sahihi wa Sabato unavyoathiri mitazamo yetu, chaguzi zetu na utendaji wetu. Juma hili tutajifunza pia jinsi Sabato itakavyokuwa kitovu cha zahama ya wakati wa mwisho dhidi ya sheria ya Mungu. Shambulio la mwisho la Shetani litakuwa dhidi ya Sabato kwa sababu Sabato imetunzwa ndani ya moyo wa sheria ya Mungu kama ishara ya milele ya mamlaka yake ya uumbaji. Uumbaji, Sabato na hukumu vimeunganishwa kwa njia ya ajabu katika muundo wa kimbingu. Uumbaji unamwelezea Yesu Kristo ambaye aliwaumba wanadamu wote. Kwa hiyo tuna asili moja. Wakati Mtume Paulo alipokuwa akijadiliana na wanafalsafa huko Ugiriki, alitumia hoja hii yenye nguvu. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote. Matendo ya Mitume sura ya 17 aya 24 na 26. Hoja ya Paulo kwa wanafalsafa wa Athene ilikuwa hivi tu: Mungu wa Biblia ni muumbaji wa wanadamu wote na mwenye uwezo wote, kwa hiyo sisi sote ni sehemu ya familia moja ya kibinadamu. Kuielewa dhana hii ya uumbaji kunatuongoza kuheshimiana, kuthaminiana na kutendeana kwa wema, adabu na kwa huruma. Sabato ni onesho la kivitendo kwamba tunamwamini Mungu kama muumbaji na kuwa tunathamini maisha ya mwanadamu. Uhai wa mwanadamu ni mtakatifu kwa sababu ni zawadi yenye thamani tuliyopewa na Muumba wetu. Ibada yetu ya Sabato inashuhudia ukweli huu wa milele. Somo letu juma hili linaijadili Sabato katika nuru ya hukumu. Mwandishi anaelezea kwa upana kuhusu hukumu, sheria na uhuru wa kuchagua. Anasema, ukweli kwamba kuna hukumu unaashiria kwamba wanadamu wanaweza kufanya uchaguzi wa kimaadili. Kama tungekuwa tu matokeo ya mageuko, kusingekuwa na msingi wa kweli wa kuwa na uchaguzi binafsi. Ikiwa kila kitu kingeamuliwa na urithi au mazingira yetu, hatungekuwa na uwezo wa kutumia uhuru wetu wa kuchagua. William Provine, profesa wa historia ya biolojia katika chuo kikuu cha Cornell, anakubali kwamba nadharia ya mageuko na uhuru wa kuchagua havipikiki kwenye chungu kimoja. Katika hotuba iliyotolewa Februari 12 mwaka 1998, alitoa kauli hii ya ajabu: nadharia ya mageuko ya kiasili ina matokeo yaliyo wazi ambayo Charles Darwin aliyaelewa kikamilifu, ikiwa ni pamoja na wazo kwamba uhuru wa kuchagua wa mwanadamu haupo. Uhuru wa kuchagua ni baa baya na hadithi ya hovyo sana ya kijamii. Hiyo inatoka katika ile William Provine, muhtasari wa nadharia ya mageuko, Uhuru wa kufanya maamuzi na adhabu na maana katika maisha, iliyowasilishwa mnamo Februari 12 mwaka 1998. Uhuru wa kufanya maamuzi siyo hadithi ya hovyo sana ya kijamii. Ni zawadi isiyoweza kuondolewa iliyotolewa na Mungu kwa kila mmoja wetu. Kama ukitupilia mbali uhuru wa kuchagua, hakuna njia ya kuamua mema na mabaya. Ikiwa kuna hukumu, lazima kuwe na sheria ambayo ni msingi wa hukumu hiyo. Mtume Yakobo anaeleza ukweli wa milele anaposema, maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Hiyo inapatikana katika Yakobo sura ya 2 aya 10. Je, ni sheria gani Yakobo anaiongelea? Fungu la 11 na 12 linaiweka wazi kabisa. Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Katika kifungu hiki kutoka kwa Yakobo, sheria ya amri 10 ambayo ni msingi wa hukumu ya wakati wa mwisho inatajwa kuwa sheria ya uhuru. Maoni ya Ellen G. White juu ya kifungu hiki yanasaidia sana kuelewa kina cha mafundisho haya. Sharti pekee ambalo kwalo uhuru wa mwanadamu unawezekana ni kuwa mmoja na Kristo. Ukweli utatuweka huru, na Yesu Kristo ndiye kweli. Dhambi inaweza kushinda tu kwa kuidhoofisha akili na kuharibu uhuru wa nafsi. Kujisalimisha kwa Mungu ni kurejeshwa kwa nafsi ya mtu kwa utukufu wa kweli na hadhi ya mwanadamu. Sheria ya Mungu ambayo tunawekwa chini yake ni sheria ya uhuru. Yakobo sura ya 2 aya 12. Hiyo inatoka katika The Desire of Ages, peji ya 466. Tunaposalimisha maisha yetu kwa Kristo, tunapata uzoefu wa uhuru wa kweli. Kumtii Mungu kunakuwa furaha yetu, kwa sababu ibada ya Sabato ni kiini cha sheria ya Mungu, ni ishara ya utii wetu kamili kwa Kristo. Kwa njia ya neema yake tunazitii amri zake, sio ili kwamba tuokolewe, lakini kwa sababu tumeokolewa kwa neema yake na shauku ya kumpendeza yeye katika kila kitu tunachofanya. Mwandishi anaendelea kutueleza kwa kina akisema, Mungu halazimishi wala kushurutisha mapenzi yetu. Anaelezea kwa undani. Hakumshurutisha Shetani kumtumikia yeye mbinguni. Hakumlazimisha Adamu na Hawa kutii katika bustani ya Edeni, na kamwe hatatushurutisha tumtii leo. Kwa mara nyingine tena, hakuna ulazimishaji katika kazi ya ukombozi. Hakuna nguvu nje inayotumiwa. Chini ya mvuto wa Roho wa Mungu, mwanadamu anaachwa kuchagua yule atakayemtumikia. Katika mabadiliko yanayotokea wakati nafsi inapojisalimisha kwa Kristo, kuna hisia ya juu zaidi ya uhuru. Kufukuzwa kwa dhambi ni tendo la nafsi yenyewe. Kweli, hatuna uwezo wa kujikomboa wenyewe kutoka kwenye udhibiti wa Shetani, lakini tunapotamani kuwekwa huru dhidi ya dhambi, na katika hitaji letu kuu tunapoomba nguvu kutoka nje yetu na juu yetu wenyewe, nguvu za Roho zinajazwa na nguvu ya uungu ya Roho Mtakatifu, na wanatii maagizo ya nia katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Hiyo inapatikana katika The Desire of Ages, ukurasa wa 466. Katika udanganyifu wa mwisho wa Shetani, atajaribu kuwalazimisha watu wa Mungu wamtumikie kupitia kuzuia uwezo wao wa kununua na kuuza, kupitia dhihaka na kashfa, kupitia mateso, kufungwa gerezani na hata kifo.
Atawashinikiza wakubaliane naye. Ufunuo 14 aya 7 inatualika kumwabudu Muumbaji. Ufunuo 14 aya 9 inatuonya dhidi ya kumwabudu mnyama. Pambano la mwisho kati ya wema na uovu ni kuhusiana na ibada. Pambano kama hilo dhidi ya ibada lilitokea wakati Danieli na rafiki zake walipokuwa mateka huko Babeli. Sanamu ya bandia ilisimikwa kwenye uwanda wa Dura. Mfalme Nebukadneza aliamuru raia wake wote kuinama na kuabudu sanamu ya dhahabu. Amri ilipitishwa ya kumhukumu kifo mtu yeyote ambaye hakuinama na kuabudu sanamu ya dhahabu. Amri ya pili inayokataza kutengeneza na kuabudu sanamu ilikuwa jaribio kwa Waebrania waliokuwa utumwani. Walijikabidhi kwa Mungu kikamilifu. Kwa sababu ya uaminifu na imani yao, walitupwa katika tanuru ya moto, lakini Mungu aliwalinda. Yesu Kristo, mwana wa Adamu, aliingia motoni pamoja nao na kuwapatia ulinzi wa Mungu. Katika siku za mwisho za historia ya dunia, ulimwengu utaletwa kwenye majaribu kuhusiana na amri ya nne. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kutoka sura 20 aya 8. Amri ambayo inawaongoza wanadamu wote kumwabudu muumba wao itabadilishwa na kuwekwa siku bandia ya ibada. Kwa mara nyingine tena, Mungu atakuwa na watu ambao watakuwa waaminifu kwake. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 aya 12 inatangaza, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Masalio wa Mungu, watu wake wa siku ya mwisho, watavumilia hata mwisho. Kwa neema yake na kwa uweza wake, watatunza amri zake. Watatii kwa sababu imani ya Yesu inajaza mioyo yao na kila nyanja ya maisha yao. Ubora ule ule wa imani aliyokuwa nayo Yesu alipoukabili msalaba, wao pia watakuwa nayo. Watamtumaini kabisa Baba yao wa mbinguni. Uhusiano huu wa kumtumaini Mungu utawawezesha kupita salama katika pambano la mwisho la dunia. Kiini cha somo la juma hili ni kuelewa kwamba yule aliyetuumba atatutunza katika wakati wa mwisho wa dunia. Kuitunza Sabato kunadhihirisha imani yetu kwa Yesu, muumbaji wetu, mkombozi wetu, mwombezi na mfalme ajaye. Huu ni wito wa Mungu kwa kila mmoja wetu katika nuru ya hukumu yake ya mwisho. Utii kwa sheria yake ni tunda la imani yetu. Katika sehemu ya tatu ya matumizi maishani, mwandishi anasema, kwa ajili ya tafakari, John Oxenham lilikuwa jina la utani la William Arthur Dunkerley. Oxenham alikuwa mshairi wa Kiingereza na mwandishi wa nyimbo. Aliandika shairi lenye kichwa Njia, ambalo linatoa muhtasari wa somo la juma hili vizuri. Kwa kila mtu inafunguka njia na njia na njia, na nafsi ya juu inapanda katika njia ya nuru, na nafsi ya chini na katikati kwenye tambarale zenye ukungu, wengine huteleza huku na huko. Bali kwa kila mtu iko njia iliyo juu na iliyo chini, na kila mtu anachagua njia ambayo nafsi yake itaipitia. Kitabu cha Ufunuo kinatupatia mwito wa kufanya chaguzi za milele. Hakuwezi kuwa na kutoegemea upande wowote katika vita ya mwisho ya dunia. Majaribu tutakayokabiliana nayo, ambayo Oxenham anaandika kwa ufasaha, yatasababisha kila mtu aamue njia ambayo nafsi yake itaiendea. Waalike wanadarasa wako kila mtu binafsi kutafakari. Katika juma lijalo maswali yafuatayo. Je, ibada ya Sabato ni siku ya furaha kwangu au ni takwa la kisheria?
Kwa nini iko hivyo? Je, ninafurahia sana katika kuyafanya mapenzi ya Mungu? Kwa nini ndivyo au sio? Je, bado kuna mambo maishani mwangu ambayo nimekataa kuyaacha kwa ajili ya Kristo? Ikiwa ndiyo, ni mambo gani hayo? Ninawezaje kujifunza kuyaacha? Msalaba unatuita kuwa na uzoefu wa kina wa kiroho ambao ni nguvu zaidi ya ukuaji wa kiakili katika ukweli. Katika nuru ya hukumu ya mwisho ya mbinguni, Muumba wetu anatuita tumtumaini yeye kabisa katika saa hizi za mwisho za kufungwa kwa historia ya dunia. Na kwa nukta hiyo, mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya ya mfululizo wa mwongozo wa kujifunza Biblia, ndiyo mwisho wa somo la 8 lililokuwa likisema Sabato na mwisho. Ninaendelea kukualika kufuatilia The Gospel Media kwa ajili ya masomo mazuri ya mwongozo wa kujifunza Biblia kesha la asubuhi kila siku. Lakini pia usisahau kuendelea kujifunza zaidi kwa kina kuhusiana na Sabato na mwisho ili ujiandae vema kwa ajili ya wakati wa mwisho. Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwema.